Pyramid amemkaribisha Raja Casablanca katika uwanja wake wa nyumbani wa Juni 30 uliopo nchini Misri, na Pyramid ameambulia kushindiliwa magoli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Dakika ya 15 ya mchezo Raja Casablanca ameandika goli kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma, na dakika ya 42 kabla kuelekea mapumziko Ben Malango ameweza kuipatia Raja Casablanca goli la pili. Mpaka kuelekea mapumziko Raja Casablanca alikuwa anaongoza goli 2-0. Na kipindi cha pili kilipoanza dakika ya 77 ya mchezo, Soufiane Rahimi ameweza kuishindilia goli la tatu huku ubao ukiwa unasomeka 3-0. Na takwimu ambazo zinazotuonyesha hapa hii leo ya mchezo baina ya Pyramid dhidi ya Raja Casablanca, shoot on target ni 2-4, Pyramid akiwa amepiga shoots on target 2 na Raja Casablanca 4, na shoots off target ni 5-2 ya Raja Casablanca, huku Pyramid akiwa amepiga shoots off target 5, na ball possessions ni 50-50, na corner kicks ni 9-3, huku Pyramid akiwa amepata kona 9 na Raja Casablanca akiwa amepata kona 3. Offsides ni 1-1, ambao ilikuwa ni uwiano sawa kati ya Pyramid akiwa anapata 1 na Raja Casablanca amepata offsides 1, na fouls ni 8-12, huku Pyramid akiwa amecheza faulo 8 na Raja Casablanca akiwa amecheza faulo 12. Kadi za njano ni 1 kwa Pyramid na 2 kwa Raja Casablanca. Na katika msimamo wa kundi Raja Casablanca ndiye kinara katika kundi hili akiwa amecheza michezo 4, na Pyramid akiwa ameshika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 4 akiwa na pointi 6, huku akiwa amefungana na Nkana FC, na Namungo ndiye anayeshika mkia. Na Nkana kumbuke kuwa amepata pointi hizi 6 kwa Namungo, kwa wamezivuna Namungo amevunwa na Nkana kwa hizi pointi 6 na Pyramid. Kwa hiyo Nkana na Pyramid ndio wanataka kuitetea ili waweze kuifikia link alikopo Raja Casablanca kuelekea hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Afrika. Na kwa mshauri tu mtazamaji wangu wa 2GENDAH TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.